Na atakayewakilisha hili kwa maombi, kwa hali ya kufungua ibada atakuwa ni mchungaji Amuri. Mahali alipo asimame na apaze sauti, kwa kuwa tumefika sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sote tuwe wima.
Baba wa neema, mfalme wa amani, jemadari, kamanda wa vita, ni wewe yule jana, leo, hata milele, ubadiliki, naweza badilika kamwe. Utukufu na heshima ni zako Bwana. Asante kutujalia neema kuwepo mahali hapa kwa ajili ya sherehe hii, kwa utukufu wako wewe. Kwa hiyo Mfalme, tumekabidhi ibada ile mikononi mwako ili mwenyewe uisimamie, wewe kiongozi katika yote. Asante kwa sababu kwa baraka na mafanikio. Pamoja na hiyo, Yesu rafiki mwema, hatuwezi sisi, lakini tunasihi tafadhali ututazame kwa macho ya rehema. Hewa ya mvua umeiona Bwana, ijapokuwa ni wakati wa mvua, lakini kwa utukufu wako tunasihi tafadhali inyamazishwe, itoke niende mbali, ituachie nafasi ya kukuabudu Bwana. Sifa na heshima ni zako katika pendo la Kristo mkombozi wetu. Amen.
Amen. Basi na tukae hivyo hivyo kama tulivyo, na mwimbishaji atupe wimbo wa msamaha. Karibu mwimbishaji kwa wimbo wa msamaha. Uyanalo uya nao.
Jina la Bwana libarikiwe. Sawa. Mwamba uliopasuka ndani yako maji ya itoka iwe dawa roho yangu.
Mbele ya mwamba nijifiche mwamba ulio nijifiche.
Twende kwa maombi ya msamaha. Baba Bwana, katika jina la Yesu, nimeshuka chini ya miguu yako, nimeshuka chini ya miguu yako. Nitaja tena Bwana, utakaswe, usafishwe dhambi yote, dhambi zangu zote nimetalia usiniseme
Haleluya.
Wakale mwene ombe mwakole mkunde tuliano kutakeka bana bamati na bana bandume bamana batata lenu ilanda wikelo lenu ilanda uwa tubali amukutu ilanda na tatu naingila mlenu ilanda mwene ombe twauna basu ibo mukulu baulite isa bale mukulu basale ano batusu awetu mitima yose mpaka twaka na minga tatoto enayo luna. Mana ombe songo alena tuba usibe netu amukunge netu ene songo alena tu. Twebuli lumalinga mamweko, twebuli lumalinga malukambo mabwibi. Utoso etata lenu ilanda wikelo na wabi amobe mabo. Alembe obe asiba mukunge netu kulingana bulombotu bwa ntima wa ma. Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen. Amen.
Nitaimba wimbo mmoja mmoja na tutaanza na Utukufu Kwaya. Karibuni kwa wimbo.
Nina swali moja nataka niulize Mungu wangu. Ni mtu gani mwenye hekima kati yetu aliye kama Sulemani? Ni mtu gani mwenye hekima kati yetu aliye kama Sulemani?
Kwa sasa tumeingia kwenye kipindi cha nyimbo za sifa na maabudu. Kwa hiyo nimkaribishe mwimbishaji kwa nyimbo za sifa na maabudu. Karibu.
Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Natamani sifa tutakwenda na korasi. Na nitaomba vijana tutikise kwanza gitaa ili tualike muweza mfalme kwa ajili ya sifa. Ngoma tulia, tutapiga ngoma tu. Twende na gitaa ili twende na kipindi cha sifa. Haleluya. Kidogo.
Amen.
Haleluya. Na tusimame, ni wakati wa sifa, tusimame kwa heshima kubwa, tusimame, ni wakati wa sifa. Haleluya. Ninaye Yesu, nimehakikisha. Naye Yesu, nimehakikisha Bwana, jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Ninaye Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita. Yesu, nimehakikisha jemedari wangu nitashinda vita.
Twende kwa maombi ya kumwabudu Mungu.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu unastahili kupewa sifa na heshima wewe. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni Mungu wetu, nasi tuko chini ya miguu yako.
Yangene maka tata mchunde baochu baochichi na bechampongo malomo mose
Acha tukusifu, acha tukuabudu, kwa maana ndivyo inavyostahili kuabudu. Heshima na utukufu ni vyako Bwana.
na bisikuchiko monena yose ali achi amobe mabobo minango babyote babitoro tabyano ase lakini ombe tabia ososanya nabo ososanya inose lioso akecha alile mnanga msenge obumbilo mwe mabobo bana byakubasha bobo ng'ombe bikina mnanga msenge wetakana wana una mnanga msenge lumondo lushile na ponga na bimba lumondo lushina bagwa lumondo lwakalakana mikechi obibya ombe bechuwe ba emano bakalama machie mamaelo esongo ya kene esongo ya soaka esongo ya ombe ya oswake chitobe mano machie obibya tehanya lwanyo jole milomo
Neema yako yatosha, kwa sababu tunaendelea kuona neema yako maishani. Unastahili kupewa sifa ni wewe. Acha Bwana tukutukuze. Tuko chini ya miguu yako. Tunashuhudia kuona mkono wako kuanzia sasa.
wabachani bo
Acha Bwana tushangilie sana.
ino miwalwele hano tano makeshi bamnanga msenge tano makeshi ombe wana babo bashe ombe obibo toto la bowanyo bole toto la bobe muchunde bole toto la bobe kalo bole chamwe ombe ochanye lwanyo letu milomo tetole nange abecha twachile mulamini ano bekeleshito alama mema wetu wa unasenda tanya lwanyo lwetu milomo wetakana ochuwangano emano machie ochomona emano machie miono na miambo yose ombe ewae meo bobasi bwa mma etelele lubaka lusuku talwikana na lunge Yesu tagwachani bole mselecho wabetu bana bose elechani bo ombela masitu hebekakile mutu etila bino namangu itemano Yesu twaona cha unwangamo mone uchibole yonda kibichelele mano machie byaonje tumkoma bichutelwe ojina la Yesu bichutelwe ojina la Yesu bichutelwe pero chami ambo chitungane mano machie londo lomtema wa ma lokandite bwende bwende mano machie yobe eno ombe emone emano machie itungana nabyo ndakibya chelele Na bya ondojo mkoma bya jina lako libarikiwe.
Uaminifu na watu wewe, nani kama wewe anastahili Acha tumshangilie kwa matendo makubwa makubwa ambayo anaendelea kutendea kila leo. Asante Bwana, tukuka Mfalme, tukuka Jehova. Oh, haleluya. Hallelujah.
Mwingine jina la Yesu. Amen.
Amen. Hallelujah.
Chapa makofi ya nguvu sana. Chapa makofi, chapa makofi, bado, bado, bado.
Yes.
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen, amen.
Furaha ipo?
Ipo.
Asante sana. Ndio, ni muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Na kabla tujaenda, nimsimamishe mwinjilisti wa kambi aweze kuniweka ndani ya vitanga vya mikono ya Mwenyezi Mungu. Karibu.
Tokanya abecha mchunde tata wangene manga aloboleo ale na ale wanga matende ndekyo penga na ngelikulu mpaka lwetutonya teminyakela lona mano machi obe mambi na mshimia Yesu yobe enwa e mungane lumbaka hewe abe na nafasi yitenda elewa unja msangano ucha anyi tata wa msangano yobe kele shito wabe mambi mwabe mabo aimana mtima wa mao mkuba ele humme makambo mashibashe ilombolo no msangano yobe ino twawacho itabio mwingine Yesu. Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Ndio, ni muda wa kusikiliza neno, na bila kuponda muda tunakaribisha msomaji wetu Grace ya Mkandama kwa kufungua Zaburi 29:1-2.
Zaburi ngapi?
Zaburi 29 1 hadi 2.
Tunasoma Zaburi 29:1-2. Biblia inasema, mpeni Bwana enyi wana wa Mungu, mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Ndiyo. Inasemaje?
2. Mpeni Bwana utukufu wa jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utukufu. Amen.
Amen. Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Wanani wampe Bwana utukufu na nguvu? Ni wana wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tutakwenda kuzungumzia mchana wa leo kuhusu huduma inayomtukuza Mungu. Huduma inayomtukuza Mungu ni huduma gani? Huduma ni shughuli ambayo mtu anaifanya kwa manufaa ya mtu mwingine. Mfano, hapa ni kwenye chumba cha maombi, chumba cha maombezi Kiswahili kingine. Watu wanafika hapa, wanapokea huduma, wanapona magonjwa, wengine wanatatuliwa matatizo yao mbalimbali. Wale watu wanakuwa wamenufaika na shughuli ambayo inafanywa hapa. Ndipo tunasema huduma ni shughuli, ni kazi ambayo inafanywa kwa ajili ya mtu mwingine, kwa faida ya mtu mwingine. Yule ambaye amepona, yule ambaye ametatuliwa matatizo yake, anakuwa amefaidika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na hiyo huduma unayoifanya wewe inamtukuza Mungu? Ndio swali sasa. Katika kutukuza mnakuja neno utukufu. Utukufu ni hadhi ambayo mtu anapata, hadhi, enzi, ni heshima ambayo mtu anaipokea.
Amen.
Sasa wewe ambaye unahudumia, unapofanya huduma yako, hiyo huduma unayoifanya inampatia Mungu hadhi, inampatia Mungu heshima, inampatia Mungu utukufu? Ndio swali. Huduma ambayo unaifanya wewe inayompatia Mungu utukufu ni ile ambayo unaifanya kwa kuitwa na Mungu. Ukiwa umeitwa na Mungu, utafanya huduma ambayo inamtukuza Mungu. Na katika kufanya huduma kuna kitu ambacho kinasababisha wewe ufanye huduma. Kuna nguvu, kuna uwezo, kuna karama. Na hiyo karama ambayo unayo, je, imetokana na Mungu? Na hiyo karama ikiwa imetokana na Mungu, uwezo ulionao ikiwa umetokana na Mungu, huduma yako inamtukuza Mungu. Ni kwamba wakati umeitwa na Mungu kufanya kazi, Mungu anakupa nguvu, Mungu anakupa uwezo, Mungu anakupa karama. Na hiyo karama wakati unaitenda, unatenda karama, unaitenda vizuri, unaitenda kwa hali ya juu, unaitenda kwa ufasaha mkubwa. Mungu alipo anafurahi. Mungu alipo anapendezwa. Atapendezwa kwa sababu gani? Kwa sababu kitu ambacho amekupa wewe unakifanya, unakitumia vyema, kwa sababu hicho kitu kimetoka kwake. Na watu wakisimama kushuhudia, kumtukuza, kusema ushuhuda zao, nilikuwa mgonjwa nikapona, Nilikuwa na matatizo nikapona. Hao watu utukufu unamrudia kwa Mungu kwa sababu wamepona, wametatuliwa matatizo yao kwa huduma ambayo ina nguvu zitokanazo na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Tujaribu kwenda haraka haraka ili tuweze kugomboa muda. Msomaji, soma Matendo 11:17.
Tunasoma Matendo 11
17.
11:17 inasema hivi:
Inasemaje?
Basi ikiwa Mwenyezi Mungu amewapa wao karama ile ile aliyotupa sisi
Ikiwa Mungu amewapa wao karama ile aliyotupa sisi wa mataifa
tuliyomwamini Bwana Yesu Kristo,
tuliomwamini Bwana yetu Yesu Kristo,
mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
mimi ni nani niweze kumpinga Mungu?
Amen.
Ina maana atoaye karama ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapotoa karama yake, ukitenda vizuri, ukitendea vizuri, unakuwa umemtukuza Mungu kupitia huduma yako.
Amen.
Msomaji, twende Luka 17, 12, 14.
Luka ngapi?
17, 12, 14.
Tunasoma Injili ya Luka Mtakatifu 17.
Ndiyo.
Umesema aya ngapi?
Aya ya 12, 14 hadi 14.
12 inasema hivi: Na alipoingia katika kijiji kimoja,
Ndiyo. Alipoingia katika kijiji kimoja,
alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali.
ndiyo. Ndiyo.
13 Wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu.
Inasemaje? Ndiyo. Ndiyo.
14 Alipowaona aliwaambia, nendeni mkajioneshe kwa makuhani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika.
Ndiyo.
15
Basi nenda kwa 17.
17 inasema hivi: Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10?
Ndiyo. Wote 10 walitakaswa.
Wale 9 wako wapi?
Wale watu wa ukoma walitakaswa walikuwa 10, lakini waliokuja, endelea kusoma pale, waliokuja kufanya nini hapo?
Tunasoma 18.
Ndiyo.
18 inasema hivi: Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Inasema ni mmoja tu ndiye aliyekuja kumpatia Mungu utukufu, mmoja tu kati ya watu 10. Kwa hiyo napenda nikwambie, huduma yako ifanye kwa kumtukuza Mungu. Isiwe huduma ambayo unaifanya inatukuza watu wengine, kwa sababu kuna huduma ambazo unazifanya wewe ni zinamtukuza shetani, na zingine unazifanya wewe zinatukuza watu. Msomaji, Matendo 26:18.
Tunaruka Matendo 29.
Subiri kidogo. Huduma ambazo tunazifanya sisi watu ambao tuna makarama zinastahili ziwe huduma zinamtukuza Mungu. Iwe huduma ya maombezi, unaombea watu wanapona. Huduma sijui ya kuandika nyaraka, huduma sijui ya kusoma nyaraka, huduma ya mahubiri, huduma ya uinjilisti. Fanya huduma ukijua kwamba hii huduma ambayo naifanya inampatia Mungu utukufu.
Na itampa Mungu utukufu, kwa kuwa huo uinjilisti wako unaufanya kwa nguvu za Mungu, kwa kuwa maombezi unayoyafanya ni uwezo kutoka kwa Mungu, kwa kuwa nyaraka unazoziandika unafunuliwa na Mungu. Kusoma unakosoma nyaraka unasoma kwa kufunuliwa na Mungu, na watu wakibarikiwa ndipo Mungu anatukuka, kwa sababu kile kipaji ni yeye, kile kipaji. Twende Matendo 26
Tunasoma Matendo ya Mitume 26.
ndio
Umesema aya ya ngapi?
18
18. Biblia yangu inasema hivi: uwafumbue macho yao
inasema, wafunue macho yao,
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru,
waache giza waelekee nuru,
waziache nguvu za
waziache nguvu za nani?
shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Na kumwelekea Mungu, wapate msamaha wa dhambi zao.
Amen.
Amen. Biblia inasema watu waziache nguvu za shetani. Ina maana kuna watu shetani na yeye anatoa nguvu, shetani anatoa karama, shetani anatoa uwezo, na ukaenda pale ukaombewa ukapona. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Na ukatatuliwa matatizo yako. Lakini sasa utukufu unaenda kwa nani? Kama karama imetoka kwa shetani, utukufu unarudi kwa shetani. Na watu ambao wanafanya huduma zinazomtukuza shetani ni watu ambao hawajaitwa na Mungu, wamejiita wenyewe. Na ukijiita mwenyewe hauna nguvu, itabidi utafute nguvu, na hizo nguvu utakazotafuta utanunua, kwa sababu shetani hatoi bure. Bwana Yesu aturumie. Utanunua nguvu aidha kwa pesa, aidha kwa kutoa kafara, unapata nguvu. Ndio utakwenda kupata hizo nguvu. Matendo 8:17-20
Tusome Matendo 8:17-20.
inasemaje?
8:20 nasema hivi, tunaanza 17.
Ndio 17 tunafikia kwa 20.
Tunaanza 17, Biblia yangu inasema hivi: ndipo wakawaweka mikono yao juu yao,
Leo watumishi wa Mungu hawajawahi kuvaa nguo kama hizi tumewaona wamezivaa.
Ndio wamitume
nao wakampokea Roho Mtakatifu.
Ikiwa hili jengo lina alama
wakampokea Roho Mtakatifu.
18 Biblia inasema hivi:
ya cha kwetu,
Semaje?
wakati Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu
wanasema kwamba wana wembe wa mwakela
Simoni alipoona watu wanapewa Roho Mtakatifu
wembe wachiga tuna wembe Tanzania
kwa kuwekewa mikono ya mitume,
kwa kuweka mikono ya mitume,
twakela tatwakela mpatwangu mwele wa harusi.
akataka kuwapa fedha akisema,
Amina.
alitaka kuwapatia franga.
Alama ya nyeupe tunayoiona
Anasemaje?
19,
kwenye jengo
Ndio,
nipeni na mimi uwezo huu,
imeashiria kwamba ipo nguvu fulani ambayo leo tutakwenda kuangalia.
nipe na mimi uwezo huu. Ina maana uwezo ambao unatokana na shetani unatolewa kwa pesa.
ili kila mtu nitakayemwekea
Kila mtu nitakayemwekea mikono,
mikono yangu apokee Roho Mtakatifu.
ndio.
20.
Ndio.
Lakini Petro akamwambia,
Petro akasema sasa,
fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe,
pesa yako na wewe mwenyewe potelea mbali.
kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu
Unadhani karama ya Mungu, nguvu za Mungu, uwezo wa Mungu
yapatikana kwa mali.
hazipatikani kwa mali.
Amen.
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 Amen. Karama ya Mungu haipatikani kwa pesa. Karama ya Mungu haipatikani kwa kutoa kafara. Lakini ukijiajiri mwenyewe, ukijiita mwenyewe, hautakuja na nguvu. Itabidi utafute sasa nguvu. Unatafuta nguvu, unaenda kununua nguvu kwa pesa, kwa sababu shetani hatoi bure, au anatoa kafara, na akitoa anatoa na masharti. Hata sasa wewe ukienda kuzinunua hizo nguvu unakuwa nazo, na zitakuwa nguvu kweli kweli, na zitafanya kazi kweli kweli. Unajua sababu? Shetani alitoka wapi? Si alitoka mbinguni?
Sasa kama alitoka mbinguni, vyote anavikopi kutoka mbinguni, na kazi zake na hizo nguvu zake ni nguvu zinafanya kazi, na unajifanya kwa ufasaha, kwa hali ya juu, na watu wanafurahi, watu wanapenda, watu wanatatuliwa matatizo yao, watu wanapona. Lakini utukufu wa hiyo huduma yako unarejea kwa shetani, kwa sababu shetani ndiye kakupa nguvu. Huo utukufu hauendi kwa Mungu, na hapo Mungu hakutambui kwamba wewe ni mhudumu wake. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Na mtu ambaye amekwenda kujiajiri kama tulivyosema, amejiweka, amejiita mwenyewe. Tumesema ya kwamba ananunua nguvu kwa pesa, ananunua nguvu kwa kutoa kafara. Sasa huyu mtu, huyo mhudumu ni mfanyabiashara, kwa sababu katika huduma yake kwanza atatafuta arudishe gharama alizozifanya kwa kupata hizo nguvu, na akitaka kutafuta kurudisha gharama, akisharudisha gharama, lakini pili atatafuta kupata faida. Ndio pale atatengeneza mbinu, ma system kwa watu ambao anakwenda kama ni kuwaombea, ni wanaokwenda kuwahudumia, atatengeneza system ili apate hela, hiyo hela arudishe gharama aliyofanya na apate faida. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Huyo mtu ni mfanyabiashara. Lakini pili ni mtu anatii masharti. Kuliko kutii masharti ya Mungu, anatii masharti ya yule aliyempa nguvu. Kwa sababu shetani akikupa kitu atakupa na masharti. Kama unataka ingia mchumba cha maombi, ujipakale kwanza hivi, ufanye kwanza hivi, ndio uingie sasa. Ukifika mule utaona jinsi kitu kitakuwa. Kama unataka enda kuhubiri, uende kwanza ufanye moja, ufanye mbili, ndio uende sasa. Kama utapewa na mafuta utapewa, kama ni mai utapewa, kama ni sijui ni nini utapewa. Ndio masharti hayo. Na watu wengine, unajua shetani anakupa, kuna watu wengine utaona, utafikiri iko na masharti, alalaki kukitanda, analalaka chini ili hizi nguvu ziendelee. Usikuwa unalala au usilalaki ukitanda siku hii moja, utakuwa unalala chini. Unafikiri anaingia chumbani eti anaenda lala, analala kitandani, kumbe analala chini. Wengine wanaambiwa usivaake suti hata siku hii, utakuwa unavaa hubu manguo wa rejareja tu. Anakuwaka na masharti. Ole wako sasa uende kinyume na masharti. Ukienda kinyume na yale masharti, nguvu zote zinaondoka na unabaki mtu kama kawaida, na mali zote ulipata kupitia zile nguvu zake, usipoangalia vizuri unabaki maskini na unakuwa mtu wa kawaida. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Na unakuwa mtu wa kawaida kwa sababu yeye anaikalia, anasimamia masharti. Ndio nakutaka hamjawahi sikia eti kuna ghorofa moja iliungua, iliteketea. Moto ulitoka wapi? Hata ujulikane ulikotoka. Ujue shetani anaanza kuchukua mali zake. Na hiyo moto hiyo italunguza hiyo nyumba hii moja, na majirani zako zote zitakuwa ziko pale, ziko sain et sauf. Hasa tatizo, kwa sababu wewe ndo mlengwa. Lakini pia hao watu wa hizo nguvu ni waongo, kwa sababu wanaendelea kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jina la Yesu ni couverture, ni mfuniko tu, lakini ndani muna nguvu za shetani. Bwana Yesu atuhurumie.
Amen, amen.
Wewe unafikiri unapona kwa jina la Yesu, kumbe umepona kwa jina, kwa nguvu za shetani. Unafikiri ni muinjilisti anahubiri vizuri kwa nguvu za Yesu, kumbe ni nguvu za shetani. Kwa hiyo Ni waongo hao watu, ni waongo. Jina la Yesu wanalisema sema tu, inakuwa ni mfuniko, lakini 100% hawatumii nguvu za Yesu. Hawatumii nguvu za Yesu, wanatumia nguvu za shetani. Na wengine wanatumia nguvu za kurisi, wanarisishwa. Ngoja nikwambie, mfano mtu amekurisisha nguvu na ukafanya vizuri, ukikutana na yule mtu unamsalimia kwa unyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe, mchungaji. Unasalimia jambo jambo jambo. Kisha atakuuliza kazi inaendaje? Unasikia? Kazi inaendaje? Anataka nini? Anataka utukufu. Sasa unamwambia kazi inaenda vizuri, sio kawaida. Sio kawaida. Sasa ukimwambia vile na yeye ndio alitoa ile kitu, kuro yake kutakuwa nini? Kumbe kitu changu kina nguvu. Bwana Yesu aturumie. Kumbe kitu kina nguvu, na anajipiga kifua, anatunda tunda kabisa.
Huruma.
Na hapo hivyo hawezi kufanya manyanga upande wake. Ukimfanyia manyanga sema unacheza na mimi, nitaondoa kitu afu utakuwa nani? Sasa utukufu wa watu wote ambao wananufaika na huduma yako unaenda kwa huyo aliyekupa kitu, na mbele ya macho ya Mungu wewe haujulikani. Bwana Yesu atuhurumie. Unafanya kazi vizuri, lakini Mungu anasema tuachane na nguvu za shetani. Ngoja tumalize. Msomaji, soma Matendo 26:18 tusikie Mungu anasemaje hapo. Unapotumia nguvu, karama, uwezo kutoka kwa Mungu, utukufu unarudia kwa Mungu. Na wale wote ambao wanashuhudia, nimepona, sijui nimetatuliwa mateso yangu, sijui nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa na mikosi imeondoka, sasa hivi naanza kufanya biashara. Ushaombewa, unafanya biashara sasa vinaenda, vinatembea vizuri. Kweli ujue huo utukufu unaenda kwa Mungu, kwa sababu ni Mungu amekupa nguvu za kuombea watu.
Umesema tusome Matendo ya Mitume 26:18. 18, maandiko yanasema hivi: uwafumbue macho yao,
Semaje? Uwafumbue. Mungu anasema watu mfunguliwe macho,
kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru,
watu waache kufata nguvu za giza,
waziache na nguvu za shetani
waachane na nguvu za shetani
na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao
na kuelekea Mungu. Kisha Mungu bado yuko kwenye kiti cha neema
na urithi miongoni mwao
na atakwenda kuwasamehe.
waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Amen.
Amen. Mungu anasema kama unatumia nguvu za giza, kama unatumia nguvu za kupewa na mtu, Mungu anasema bado yuko kwenye kiti cha neema, yuko tayari kukusamehe. Achana na hizo nguvu za kishetani, uende kwake akusamehe. Na ukimuomba nguvu atakupa, na asipokupa hajakuchagua wewe kwa hiyo karama. Bwana Yesu aturumie. Kwa nini uende ujipachike karama yenyewe Mungu atakupa?
Huruma.
Unajipachika kwa nini? Kama hajakupa tulia. Tuepuke kutumia nguvu za shetani. Msomaji, Wakorintho wa pili 11, 14, 15.
Wakorintho wa pili ngapi?
11,
Umesema 11 ngapi?
14.
Tunasoma Wakorintho wa pili 11:14.
Taishia kwa 15.
14 inasema hivi: wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Inasema wala si ajabu shetani anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Usifikiri kila Utabiri unatokana na Mungu. Kuna matabiri mengine yanatokana na shetani. Endelea.
15 inasema hivi: basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki,
Nasemaje? Na watumishi wa shetani na wao wanageuza. Endelea.
ambao mwisho wao utakuwa sawa sawa na kazi zao.
Mungu anasema wewe unayetumia nguvu za giza, wewe ambaye ni agent, mwisho wako utakuwa sawasawa na hayo unayoyatenda. Kwa hiyo, kwa sababu neema bado ipo, njoo haraka upate nguvu za Mungu, na asipokupa tulia. Ina maana za kuchagua. Kuna wengine wamechaguliwa kwa hizo karama, na wewe utakuwa na ingine. Kama utakuwa na karama ya kusoma tu, ikalia hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Mungu anatoa karama kusudi kanisa lake lijengwe. Sasa wengine wanakuwa na karama za kujenga vyama vya shetani. Kuliko kujenga kanisa la Mungu wanajenga vyama vya shetani. Na ndio wale watu ambao wamejiita wenyewe. Sasa kama wewe umeitwa kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu, simama katika zamu yako ya kujenga kanisa la Mungu. Nafikiri niishie hapo, na Mungu abariki neno lake. Amen.
Piga shangwe na vigelegele kwa ajili ya Yesu. Pongeza Yesu kwa makofi.